Nimeamua nifundishe. Kwa hiyo msiseme sina roho kwa sababu sijaruka. Bwana asifiwe. Hapa ni kwa mataifa na siwezi kuonyesha uendazimu wangu hapa mpaka niwe mtu soba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kusoma kwa njia ambayo ni rahisi, hata watoto mtaelewa. Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume 5. Nasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na mkewe Safira waliuza kiwanja, huku mkewe akijua kikamilifu. Anania alificha sehemu ya fedha alizopata, akaleta kiasi kilichobaki na kukiweka miguuni pa mitume. Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameujaza moyo wako ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na kiwanja? Je, kabla hujauza hicho kiwanja si kilikuwa mali yako? Hata baada ya kukiuza, fedha ulizopata si zilikuwa kwenye uwezo wako? Kwa nini basi umewaza hila hii moyoni mwako kufanya jambo kama hili? Wewe hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Bwana asifiwe. Unapomdanganya mwenzako, humwambii huyo mwenzako uongo, bali unasema uongo mbele ya nani? Ya Mungu. Verse 5. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka chini na kufa. Hofu kuu ikawapata wote waliosikia jambo lililokuwa limetukia. Vijana wakaja wakaufunga mwili wake sanda, wakamchukua nje kumzika. Saa 3 baadaye mkewe Anania akaingia, naye hana habari ya mambo yaliyotukia. Petro akamuuliza, niambie, je, mliuza kiwanja kwa thamani hii? Akajibu, ndio, tuliuza kwa thamani hiyo. Kwa sababu nilikuwa nataka nijibu kama Paulo ama kama mtu mzima. Sio ni sauti ya mama. Sema kosa gani nimefanya? Ndipo Petro akamwambia, imekuwaje mkakubaliana kumjaribu Roho wa Bwana? Tazama, nyayo za vijana waliomzika mumeo ziko mlangoni, wewe nawe watakuchukua nje. Saa ile ile akaanguka chini miguuni mwake na kufa. Nao wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua wakamzika kando ya mumewe. Hofu kuu ikalipata kanisa lote pamoja na watu wote waliosikia juu ya matukio. Bwana asifiwe. Nini kiliua Anania? Nini kiliua bibi yake? Ushahidi. Anania alikufa kwa ajili ya uongo na mke wake alikufa kwa ajili ya kutoa ushahidi wa uongo. Aliuliza, angepona? Aliuliza, mliuza? Angesema hapana, hapana, mimi bwana, angepona. Lakini akakubaliana na mambo ya Anania. Na je, Methali 19 mstari wa 9 inatupa answers. We come now to Proverbs chapter 19 verse 9, na namalizia hapo. Watu waongo na washahidi wa uongo, Biblia inasema nini kuwahusu? Kwa sababu ni jambo tumezoea. Siku hizi ukituma mtoto dukani, lazima umake sure pesa atabaki nazo ni less than 50 cents. Ukimwachia abaki na more than 50 shillings, aturudishi. Watoto siku hizi unamuuliza nina, hawezi kuambia nimebaki na change. Na nimeona kitu hicho kimeingia kwa watu wazima. Unamtuma kitu akikuletea ana keep change. Huo si ni ukora? Kama hujaambiwa keep change, wewe unaweka change sio yako, unaingiza kwa mfuko yako change sio yako. Ni ujanja ama si ujanja? Wewe na Anania mko tofauti. Majibu ya uongo na shahidi wa uongo ni nini? Katika kitabu cha Methali 19 mstari wa 9, kwa Kiingereza nasema hivi, a false witness.